Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeahidi mashirikiano na taasisi zinazofanya jitihada katika masuala ya maendeleo hususan sekta ya elimu. Kauli hiyo imetolewa katika hafla ya ugawaji wa sare za skuli kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum iliyoratibiwa na HANII Foundation ikishirikiana na Jimbo la Uzini. Akifungua hafla hiyo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais wa Muungano na Mazingira, ambaye pia ni mbunge wa Jimbo la Uzini, Hamisi Hamza Chilo, amesema serikali imeweka kiasi cha shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo sekta ya elimu na inaendelea kuwawekea mazingira bora katika kukuza ufaulu.
Waheshimiwa viongozi, hadhara hii kubwa tumekuja hapa kuja kukabidhiwa uniform zetu nzuri kwa watoto wetu wenye mahitaji maalum. Na leo hapa sisi jimbo la Uzini, amekuja hapa mbunge wa vijana, amesema tumependelewa. Kwa sababu kwa nini tujiulize, kwa nini kusini? La mwanzo. Lakini la pili, kwa nini Uzini? La pili. Lakini la tatu, kwa nini manake HANII Foundation waje kama wao kama wao? Lengo na madhumuni ni kuja kutusaidia. Na tunaendelea kuwaomba chochote watakachohisi jimbo la Uzini kinatufaa watuletee, sisi tupo tayari kushirikiana nao kwa jambo lolote, ili mradi tuwasaidie watu wetu na mambo yaende. Kwa sababu sisi tunaamini kwa ushirikiano wa wengine ndiyo tutaijenga Uzini yetu. Waheshimiwa viongozi, ndugu zangu, walezi, walimu na wanafunzi, mimi niwashukuruni sana. Niwashukuruni kwanza kwa kuridhia jambo hili liwe, lakini niwashukuruni sana kwa kuwa bado mnaendelea kuonesha imani yenu kwetu. Jimbo la Uzini tumekuwa tunakwenda mara kwa mara tunaonekana. Tulikuwa tunaambiwa juzi kwenye retreat ile ya Mheshimiwa Rais, anatuambia kiongozi mzuri kwanza ujulikane. Ingawaje mwanangu hapa amekuja, ameshindwa kumuona mbunge yuko wapi, lakini ameshindwa kujua jina lake. Lakini wanafunzi hawa wa skuli hii tayari mara kadhaa tumekuja hapa tunaimba pamoja. Lakini la pili, kiongozi uonekane. Sisi kila siku tunaonekana. Ukiingia kwenye mitandao unatuona, ukifungua ZBC tupo, ukifungua TBC tupo. Na hutuoni pengine, aidha utatuona jimboni au utatuona kwengine kwa sababu tuna kofia nyingine, kwa maana kwamba tuna nyadhifa nyingine. Lakini kiongozi vizuri ufikike. Na sisi tuko karibu na watu, tunakaa na watu, tunazungumza na watu. Lakini kiongozi vizuri ni yule ambaye ataahidi anachokiweza na akakitekeleza. Na sisi tunajitahidi kila tulichokiahidi ama tulishakitekeleza ama tutatekeleza, kwa sababu tunaamini mwisho wa siku tutakuja tena kuomba ridhaa. Sasa tunataka tusifanye kama ya wale walosema kwamba unapokitaka kwikwi na kilio, ukishakipata unakwenda mbio. Sisi tukikitaka tutakitaka kwikwi na kilio, na tukishakipata pia tutakitumia vizuri ili tukirudi turudi kwa kwikwi na kilio, na naamini mtatuelewa.
Akisoma risala, katibu wa taasisi ya HANII Foundation Zuberi Ali Mwinchumu amesema taasisi yao inajishughulisha kusaidia jamii hasa makundi mbalimbali yenye uhitaji ikiwemo elimu, afya, michezo na mazingira.
Taasisi yetu inajishughulisha na kusaidia makundi tofauti kutatua changamoto mbalimbali za kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali. Taasisi yetu inategemea zaidi wahisani katika kuleta maendeleo katika jamii yetu. Hii leo nitoe wito kwa mashirika, makampuni na wote ambao wanaguswa katika kusaidia jamii yetu, tushiriki kwa pamoja kuelimisha na kusaidia kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyotubariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, HANII Foundation ilianzishwa mwaka 2023 kwa kufuata sheria zote za nchi na matakwa ya kanuni na miongozo. Asasi hii ina makao makuu katika shehia ya Dunga, wilaya ya Kati na mkoa wa Kusini Unguja. Pia tuna ofisi ndogo bara Dar es Salaam, eneo la Tabata. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi yetu ni changa, hivyo tunaomba sana ushirikiano wa serikali katika kufanikisha maadhimio yale ambayo tumeyapanga kuwafikishia wenzetu. Wito wetu wa kutimiza ndoto zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi yetu inajikita katika masuala ya elimu, afya, michezo, mazingira Na shughuli zote ambazo hazivunji wala kukiuka sheria za nchi na utu wa mtu. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kumaliza risala yetu, nipende kutoa wito kwa jamii kuzijengea familia zetu na kuwalea kwa maadili watoto wetu mazuri, kuwaonyesha utaifa na uzalendo wa kuipenda nchi yao pasi na kuwaza kama kuna taifa jingine linaitwa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende pia kutoa wito kwa wanafunzi, walimu juu ya dhana nzima ya utaifa na uzalendo. Hii ndio njia pekee ya watu wetu kuweza kutunza maadili yetu na tamaduni zetu. Nipende kuwashukuru walimu na wanafunzi kwa namna walivyopokea zoezi hili. Sisi tunasema tunawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya HANII Foundation Hani Mohamed amewashukuru uongozi wa jimbo la Uzini kwa mashirikiano ya dhati kwa kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalumu kwa lengo la kuwatia moyo, kwani wao ndiyo taifa la kesho.
Ndugu zangu wanafunzi, leo mko mbele ya wageni waalikwa, waheshimiwa ambao wana mengi ya kufanya, ila wamekuja kuwashuhudia nyinyi. Naomba niwasihi, elimu ni ufunguo wa maisha. Hatuwezi kufanikiwa bila kuwa na vijana ambao wana elimu. Tumekuja kwenu nyinyi kwa ajili ya kuwapa moyo, kwa ajili ya kuonesha kwamba sisi tupo pamoja na nyinyi. Tunawahitaji sana katika kuendeleza juhudi ambazo viongozi wetu wamezifanya sasa hivi ili muweze kuendeleza vizazi vyetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna changamoto nyingi sana katika mkoa wetu, katika nchi yetu, hasa katika sekta ya elimu, sekta za vijana, kina mama na wazee. Na hatuwezi kufanikiwa kuzitatua hizi changamoto bila kushirikiana. Kushirikiana sisi na nyinyi serikali, sisi na nyinyi viongozi wa chama, pamoja na sisi wadau, pamoja na taasisi mbalimbali na wadau mbalimbali katika kutatua changamoto hizi. Tunasema kwenye changamoto ndo kuna fursa. Kwa hiyo naomba tushirikiane tuweze kugeuza hizi changamoto kuwa fursa. Naamini tukishirikiana, kama ushirikiano mzuri mliotupa, tutafika mbali.
Akitoa shukrani kwa taasisi ya HANII Foundation, mwalimu wa skuli ya Uzini naye alikuwa na haya ya kusema.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo tukiwa na afya njema na kuweza kuhudhuria katika hafla hii fupi na adhimu ya kuwakabidhi sare za skuli wanafunzi wetu wenye mahitaji maalum kutoka katika skuli ya Chwaka, Bambi pamoja na Uzini. Zaidi hatuna budi kutoa shukrani zetu za dhati kama nilivyotakiwa kwa HANII Foundation kwa kutimiza ndoto zake kama ujumbe wao unavyosema, timiza ndoto zako. Kwa hivyo na hii leo imeweza kutimiza ndoto zake za walizoadhimia za kuweza kuwazawadia wanafunzi wetu au kuwasaidia wanafunzi wetu wenye mahitaji maalum. Sisi hatuna budi kusema asante sana, na tunawaomba wasisite kutoa msaada wa aina yoyote au misaada mbalimbali, ikiwa ya kiafya, ya kielimu na hata mambo mengine ya kijamii katika maeneo yetu, kwani sisi tunahitaji au sisi ni wahitaji. Kwa hivyo hatuna budi kusema asante sana. HANII Foundation safi! Wanafunzi safi! Uzini oye! Asanteni sana.
Taasisi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na utoaji wa huduma kwa jamii ya HANII Foundation imetoa sare 270 kwa skuli tatu za mkoa wa Kusini Unguja. Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.